Sehemu iliyopita, sehemu ya 7, kama unakumbuka vizuri, tulipoishia ni pale ambapo tuliona kwamba Lydia alikuwa ameshaanza kuamini kabisa kwamba ni kweli Ramsey inawezekana kwamba alikuwa na mke pamoja na mtoto mmoja. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya 8 ya simulizi hii nzuri inaitwa Bora Nife, ukiwa na msimu wa pili. Mtunzi anaitwa Heri Mpili. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii tuko katika sehemu ya 8 katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Lakini huko kwenye application ya SMix app imekwisha kabisa yote kuanzia sehemu ya kwanza hadi sehemu ya mwisho kabisa katika msimu huu, msimu wa pili. Siku iliyofuata hali iliendelea kuwa tete kabisa kwa Lydia. Moyo wake ulikosa kabisa furaha. Hakutaka kabisa kuamini kama penzi lao limefika mwisho vile na Ramsey. Alichokifanya Lydia ni kumpigia simu Jackson kusudi apate uhakika zaidi wa jambo lile. Kwa bahati mbaya simu ya Jackson ilikuwa haipatikani kabisa. Lydia kukata tamaa. Alichofanya ni kutafuta namba ya Kanyinza, kwani alikuwa anaamini kwamba Kanyinza alikuwa ni rafiki mkubwa sana wa Ramsey. Kwa hivyo alikuwa anafahamu mambo mengi ya siri ambazo zilikuwa zinamhusu Ramsey. Na uzuri ni kwamba Lydia pamoja na Kanyinza walikuwa na mashemeji waliopatana sana. Simu ilipigwa na kwa bahati nzuri ilikuwa inapatikana simu ile. Japo simu ilikuwa inapatikana lakini haikupokelewa. Lydia alichukia mno kuona simu ilikuwa haipokelewi. Kwa hasira akataka kuitupa simu yake, lakini kabla hajafanya kile ambacho alikuwa anawaza kufanya, ghafla ukaingia ujumbe wa maneno kwenye simu yake. Haraka haraka Lydia alifungua SMS ile na kisha alikuta namba ya Kanyinza ndiyo ilikuwa imemtumia SMS ile. Mambo vipi Shem? Sorry sana, nilikuwa uwanjani nacheza mpira ndio maana sikupokea simu yako. Kama una chochote cha kuniambia basi tuchati, maana simu yangu imekufa maiki tangu jana, kwa hivyo ukipiga tutaweza kuelewana. Hiyo ilikuwa ni meseji ambayo ilikuwa imeingia kwenye simu ya Lydia kutoka kwenye namba ya Kanyinza. Lydia aliona kwamba tumia nafasi ile ile kumuuliza swali Kanyinza kupitia ujumbe wa maneno. Shemeji, hivi ni kweli kabisa Ramsey ana mwanamke ambaye amezaa naye? Please Shem, naomba niambie ukweli kabisa shemeji yangu. Usinifiche chochote hata kama utakuwa ni ukweli wenye maumivu ndani yake. Lakini niko tayari kabisa kupokea hayo maumivu kusudi nitengeneze amani ya kudumu kwenye moyo wangu. Da. Shemu, ukweli ni kwamba unanipatia mtihani mzito sana wa kufanya. Yaani nikisema ukweli maana yake ni kwamba nitakuwa namsaliti rafiki yangu kwa sababu alishatuomba sana tuifiche siri hii. Lakini kwa kuwa umeniomba nikwambie, basi nitakueleza tu kwa sababu umekuwa mwema sana upande wangu mimi. Siku zote nimekuwa nakuhurumia sana, ingawa nilikuwa nashindwa kabisa kukuambia ukweli kuhusiana na Ramsey. Na kuhurumia kwa sababu una ndoto nyingi sana unatamani kuzitimiza pamoja na Ramsey. Najua kwamba unatamani sana kufika nchi ya ahadi ukiwa na Ramsey, lakini wakati wewe unapanga kufika nchi ya ahadi na Ramsey, mwenzako Ramsey anawaza kuingia kwenye mlango wa nchi ya ahadi akiwa na mwanamke mwingine kabisa. Alafu nakusihi sana, kama utapata ujasiri basi nenda kituo cha afya ucheki afya yako ili kusudi ujue namna ya kujitunza. Na kuomba sana Shem, usimwambie Ramsey kama nimekupatia hii siri, maana nimefanya hivi kwa ajili ya kukuokoa wewe. Ukitaka kuamini maneno yangu, njoo sasa hivi uwanja wa mpira wa Bandari. Utamkuta Ramsey na huyo mwanamke mwenzako pamoja na mwanae. Aisee, omba yasikukute kabisa. Yani omba kabisa usiwe Ramsey wala usiwe Lydia. Kuna watu ni wachokozi jamani. Sasa mambo ya kwenda kucheki afya na kujaje kujaje hapo. Kilio cha kwikwi kilimpanda mtoto wa kike Lydia. Siku zote alikuwa anamwamini sana Kanyinza pamoja na Jackson kwa sababu hawa ndio walikuwa ni marafiki wa ukweli kabisa wa Ramsey. Lakini sasa cha ajabu ni kwamba wakati Lydia anapokea meseji kutoka kwa Kanyinza, huyo Kanyinza mwenyewe alikuwa anaonekana akiwa ndani ya uwanja akiwa anacheza mpira, ambapo timu yake ya Kauzu ilikuwa inakabiliana na timu ya Gomzi United kutoka maeneo ya Gongo la Mboto. Ilikuwa ni katika hatua ya nusu fainali ya mashindano ya Ndondo Cup. Na kumbe kabla ya mechi haijaanza, Kanyinza alikuwa amempatia simu Diki ili kusudi amshikie kwa kuwa yeye alitakiwa kuingia uwanjani. Wakati Lydia anapiga simu, Diki alikuwa amefanya makusudi kutopokea simu ile kusudi asijulikane kama yeye ndio ameishika simu ya Kanyinza. Kwa hivyo aliona kwamba atumie jina la Kanyinza kusudi kumchafua Ramsey. Diki alifahamu kwamba Lydia alikuwa anamwamini sana Kanyinza, kwa hivyo isingekuwa vigumu kuvuruga penzi hilo. Siku ile Ramsey pia alikuwa uwanjani pamoja na Kanyinza, na huku alikuwa anatekeleza majukumu yao uwanjani kama kawaida. Lakini pia hata Evadia pia alikuwa miongoni mwa mashabiki waliohudhuria ile mechi kwa lengo la kumsapoti Ramsey. Swala la Ramsey kuonyesha burudani safi ya mpira ilikuwa ni kama desturi yake.
Mtaalamu alifanya vitu visivyowezekana kabisa viwezekane uwanjani. Jina la Ramsey lilikuwa limeandikwa kwenye madaftari ya viongozi wakubwa wa soka kwa lengo la kutaka kumsajili kwenye vilabu vikubwa vilivyokuwa vinashiriki kwenye ligi kuu ya Tanzania bara maarufu kama VPL. Kuna viongozi wa klabu kama Azam, Simba, Yanga na KMC walikuwa wameshafanya mazungumzo na Ramsey ili waweze kumchukua kwa ajili ya kumfanyia majaribio kwenye vilabu vyao na ikibidi wampatie mkataba kabisa. Mara baada ya mpira kumalizika, timu ya Kauzu ilifanikiwa kutinga hatua ya fainali. Ilikuwa na mara baada ya kuibuka na ushindi wa magoli 3-2. Magoli yote matatu ya Kauzu yalifungwa na Ramsey mwenyewe. Shangwe zilikuwa ni nyingi sana pale uwanjani. Mashabiki walifurahia sana na walikuwa wanaimba jina la Ramsey pamoja na kumrushia pesa kama zawadi ya kucheza soka kwa maridadi. Evadia naye pia alitoka kwenye jukwaa la mashabiki na huku alikuwa na mwanae mgongoni na kisha alimfuata Ramsey kule uwanjani, na bila kupepesa macho wala kusubiri alimkumbatia Ramsey na kisha alimpiga busu la shavuni kama ishara ya upendo. Watu wengi walitazama tukio hilo na huku alikuwa anahisi labda pengine Evadia ndio alikuwa ni baby mama wa fundi wa mpira Ramsey, lakini sasa sio mashabiki tu ndio walikuwa wanatazama tukio hilo, na kumbe hata Lydia naye alikuwa ameshafika pale uwanjani mara baada ya kuambia kwenye ule ujumbe kwamba Ramsey alikuwa yuko na mzazi mwenzake pale uwanjani. Tukio la Evadia kumbusu Ramsey lilitosha kabisa kumaminisha Lydia kwamba yale ambayo alikuwa amesema yalikuwa na ukweli wa 100%, kwa sababu alikuwa ameamini sasa kupitia macho yake mwenyewe. Tukio hilo alijionea kwa macho yake wala kusimuliwa na mtu yoyote ule. Lydia aliganda kama mshumaa huku akiwa anatazama tukio hilo. Ramsey akiwa kwenye kumbatio alitupa macho yake huku na kule. Ghafla akamwona Lydia kwa mbali akiwa tazama na huku machozi yakitiririka mashavuni mwake. Lydia alivyogundua Ramsey alikuwa amemuona, ikabidi ageuke zake na kisha kuanza kuondoka. Ramsey alivyoona akajua kabisa kwamba kivyovyote vile kuna sehemu pakacha la penzi limevuja, maana haikuwa rahisi kabisa kwa Lydia kuja mpaka pale uwanjani. Na mbaya zaidi alikuwa ameonekana kudodosha machozi kisa kumkumbatia mtu. Haraka haraka Ramsey akajitoa kwenye kumbatio na kisha alianza kumfuata Lydia ambaye huyo alishatoka tayari nje ya geti kubwa la uwanja. Ili tu kufika nje ya geti alimuona Lydia akiwa anasimamisha taksi kusudi apande aondoke zake. Kuna taksi moja ilisimama kwa ajili ya kumpakiza Lydia, lakini sasa kabla Lydia hajaingia ndani ya taksi hiyo alipigwa kumbatio la mgongoni na Ramsey. Mara baada ya kufanya hivyo, Ramsey alimwamuru yule dereva wa taksi aondoke zake, maana hakukuwa na abiria wa kusafiri na taksi ile kwa muda ule. Yule dereva aliwasha gari kisha aliondoka zake, ingawa alikuwa amechukia kweli kweli kwa kusumbuliwa. Ramsey alibaki na Lydia pale pale pembezoni mwa barabara, na huku Lydia alikuwa ameganda vile vile akiwa kwenye kumbatio maridhawa kutoka kwa Ramsey. Machozi yalimdondoka Lydia na moja kwa moja alikuwa anaangukia kwenye mikono ya Ramsey ambayo hii ilikuwa amekumbatia kwenye tumbo la Lydia. Lydia, una nini lakini mpenzi wangu, mbona umekuja bila taarifa? Na mbaya zaidi unataka kuondoka kabla hata hujaonana na mimi. Nini tatizo mama? Ramsey, nakuomba sana uniache niondoke nyumbani tafadhali. Tatizo nini kwani Lydia, mbona leo sikuelewi kabisa mpenzi wangu? Ramsey, anachoweza kusema kwako kwa sasa ni kwamba asante sana. Nashukuru sana kwa kuchezea muda huko ukiwa unadanganya utani wa kumbe una mwanamke tayari mwingine. Namba zaidi mmeshazaa naye mtoto tayari. Hongera sana Ramsey. Lydia, hebu kuwa serious basi, mimi na mwanamke mwingine wapi na wapi? Mimi sina mwanamke zaidi yako wewe na sina mtoto yoyote ule. Nani amekwambia hayo maneno hayo Lydia? Usinifanye kama sina akili Ramsey. Kwa sasa nimeshagundua siri zako zote ulizokuwa unanificha. Ramsey, wewe ni chui ambaye umeamua kujivika ngozi ya kondoo. Nafikiri lilikuwa ni kosa langu kubwa sana kwanza kukupenda wewe. Lakini ni bora ungesema kwamba tayari ulishawaiwa. Bora ungesema Ramsey. Naomba niombe msamaha kwa mwanamke wako. Mwambie kwamba halikuwa lengo langu kushare naye mwanaume wake. Mimi nilikuwa sifahamu chochote kile. Lydia. Nafikiri Lydia ulikuwa unahitaji muda zaidi wa kunisikiliza kabla hujatamka hayo maneno. Ramsey, na kusikiliza kitu gani? Kuna kitu gani kipi ambacho utaniambia kusudi ni kuelewa wakati wewe ni tapeli wa mapenzi? Ni kwa nini hicho kitu kuniambia tangu mwanzo Ramsey? Naomba utoe mikono yako kwenye mwili wangu, nataka kuondoka mimi. Siwezi kuja tena kwenye maisha yako Ramsey. Najua nitaumia sana, lakini hakuna maumivu yatakayodumu milele. Kila laheri kwenye maisha yako Ramsey. Naomba Mwenyezi Mungu akusimamie utimize ndoto zako za maisha. Nashukuru sana Ramsey. Mara baada ya kuzungumza hayo, Lydia akajitoa kwenye kumbatio na kisha akasimamisha taksi ambayo ilikuwa inapita muda ule. Alipanda na kisha kuondoka zake, na huku alikuwa na majonzi kama mvua. Ramsey alibaki tu amesimama wima kama mtu aliyepigwa na shoti ya umeme. Mtaalamu hakuwa na nguvu tena ya kuendelea kupiga hatua kuelekea nyuma wala mbele.
Hii ilikuwa ni pigo sana kwa Ramsey. Hili lilikuwa ni pigo kubwa sana jingine kwa Ramsey Innocent. Safari ya Lydia ilifika kikomo nyumbani kwao, ambapo aliingia moja kwa moja chumbani kwake bila kumsalimia wala kumsemesha chochote mama yake ambaye huyo alikuwa sebuleni kwa muda ule. Mama yake Lydia aliweza kugundua kitu kwamba mtoto wake leo hakuwa sawa kabisa kiakili, kwa hivyo aliamua kumfuata kule chumbani kusudi amhoji kwa kina zaidi. Lakini sasa juhudi za mama Lydia ziligonga mwamba katika mlango wa chumba cha Lydia, kwa sababu mlango wa Lydia ulishafungwa kwa ndani. Bi mkubwa alijitahidi sana kumwambia mwanaye afungue mlango, lakini Lydia aligoma kabisa kufungua mlango ule. Kitu pekee ambacho mamake na Lydia alikuwa ameambulia kukipata ilikuwa ni kusikia sauti za vilio vya kila rangi zikitoka chumbani kwa mwanaye. Tukio hilo lilibeba taswira mpya yenye mshangao katika kinywa cha mama yake Lydia, kwa sababu alikuwa hajawahi kabisa kusikia kilio cha mwanaye tangu afikishe umri wa utu uzima. Siku nzima Lydia hakufungua mlango wala hakula chochote kile. Mama alikuwa na wasiwasi sana na usalama wa mtoto wake, lakini kwa kuwa alikuwa anamwamini sana Lydia, aliamua kumwacha kwanza ili hasira zote zipoe, alafu ndio aanze kumbembeleza afungue mlango ili azungumze naye vizuri. Siku iliyofuata Lydia alipoa kidogo, aliweza kukaa na mama yake na kisha akamweleza kila kitu kilichotokea mpaka kufikia muda ule. Kwa namna ambavyo Lydia alikuwa amemfikishia mama yake ujumbe, ilitosha kabisa bi mkubwa kuamini kwamba Ramsey hakuwa kijana mkweli kwenye mapenzi, japo kwenye maisha mengine alikuwa ni kijana mwaminifu kweli kweli. Swala hilo likamfanya mamake na Lydia kuamua kukata ule mzizi ambao aliupandikiza kwenye moyo wake kwa lengo la kulipia penzi la Ramsey pamoja na binti yake Lydia. Taratibu mama yake na Lydia alianza kuunga mkono wazo la mzazi mwenzake kutaka mwanaye aolewe na mtu ambaye ataweza kumlinda na kumtunza binti yao. Ramsey sasa alikuwa ni kama kichaa kwenye mapenzi. Siku zote kichaa haponi, bali anapata afueni tu, na mara baada ya muda anarudi kwenye hali yake ya ukichaa vile vile. Takriban siku tatu zilipita bila mawasiliano yoyote kati ya Lydia pamoja na Ramsey. Kila mtu alikuwa anaugulia maumivu kwa upande wake tu. Lydia aliamua kuiblock kabisa namba ya Ramsey. Ramsey akajitahidi sana kutumia namba tofauti tofauti kusudi azungumze na Lydia, lakini Lydia alikuwa anaiblock kila namba ambayo Ramsey alikuwa anaitumia. Kwa hakika Ramsey alipatikana siku ile, hakupata hata nafasi ya kujitetea japo kwa uchache tu. Tukio la Lydia kushindwa kabisa kumpatia Ramsey nafasi ya kujieleza liliibua madhaifu ya Lydia ambayo alikuwa amejificha tangu hapo awali. Mwanzo kabisa Lydia alifanya watu wapinge ile kauli isemayo kwamba kuna mwanadamu aliyekamilika kwenye hii dunia. Wengi walikuwa wanaamini kwamba Lydia alikuwa ni binadamu ambaye amekamilika kwenye kila idara, na kumbe haikuwa kama vile ambavyo wengi walikuwa nafikiria. Kama kweli Lydia angekuwa amekamilika, basi angetoa nafasi kwa Ramsey kwa ajili ya kujitetea kabla hajamhukumu. Kwa hakika mambo yalikuwa ni magumu sana kwa upande wa Ramsey kutokana na stress ambazo alikuwa nazo. Ubaya zaidi ni kwamba tukio la kugombana na Lydia lilikuwa limejitokeza katika kipindi ambacho Ramsey alikuwa anatazamwa na watu wengi sana. Ile siku ambayo timu yake ya Kauzu FC ilitakiwa kucheza mechi ya fainali dhidi ya timu ya Faru Jeuri iliwadia. Katika mechi ile mashabiki wengi kutoka wilaya ya Temeke wakiwemo watu wa Tandika, Buza, Yombo na sehemu nyingine za Mbagala walihudhuria uwanjani kwa ajili ya kuja kushangilia timu yao, na walikuwa na matumaini ya kutoa taji la ubingwa kwa sababu walikuwa na mchezaji hatari na tishio kwenye mashindano hayo. Hakuwa mwingine bali alikuwa ni Ramsey. Lakini pia baadhi ya viongozi waliokuwa wanahitaji kumsajili Ramsey kwenye vilabu vyao vikubwa kama vile Simba, Yanga na Azam walihudhuria mechi na kuona uwezo wa Ramsey kwenye mechi ya fainali ambayo hii ilikuwa na presha kubwa sana, japo mashindano yalikuwa ni mashindano ya ndondo tu. Dua na sala za mashabiki pamoja na benchi la fundi la Kauzu FC zilikuwa kwa mtaalamu wao Ramsey aweze kuibeba timu. Lakini sasa huyo Ramsey mwenyewe alikuwa haelewi chochote kile. Mpaka kufika muda ule wa kuingia uwanjani, Ramsey alikuwa anamwaza Lydia tu. Siku zote ili ufanye kazi kwa ufanisi, basi lazima akili na mwili vifanye kazi sambamba kwa ushirikiano mzuri. Mwili huwa inakuwa ni lazima ufanye kitu ambacho akili inataka. Siku zote ilifahamika kwamba Ramsey alikuwa ni mtaalamu wa kuamrisha mpira uende kule ambako alikuwa anataka yeye. Lakini sasa kwa bahati mbaya siku ile ya fainali ilikuwa ni mbaya sana kwa Ramsey kwa sababu akili yake ilikuwa inamwaza Lydia tu muda wote. Kiufupi ni kwamba mwili wa Ramsey ulikuwa uwanjani ndio, lakini akili ilikuwa kwa Lydia. Vitu ambavyo alikuwa anavifanya uwanjani viliwashangaza wengi mno. Ramsey alikuwa anacheza utopolo mtupu mpaka baadhi ya mashabiki wakahisi jamaa alikuwa amepewa hongo na timu pinzani. Swala hilo likamfanya Ramsey agundue kwamba kwa uzembe wake binafsi Basi anaweza kuigharimu timu yake ikapoteza ubingwa kizembe, kwa sababu yeye alikuwa ni kama mzigo ndani ya uwanja tu. Kwa hiari yake Ramsey aliomba atolewe nje, maana hakuwa na msaada wowote ule siku ile. Hata kocha naye aligundua kwamba Ramsey hakuwa sawa kabisa hata kabla ya mchezo haujaanza. Mara baada ya kuona vile, akalazimika kumtoa Ramsey nje ya uwanja kama ambavyo alikuwa ameomba. Mashabiki wakauzu walihuzunika sana, na hata yale matumaini yao ya kutoa ubingwa yalianza kupotea. Wapinzani nao walishukuru kuona Ramsey alikuwa ametoka nje ya uwanja. Mara baada ya kutoka nje ya uwanja, Ramsey aliamua kuondoka zake moja kwa moja mpaka nyumbani kwao. Hakwenda kukaa kwenye benchi la ufundi pamoja na wachezaji wenzake wa akiba kusudi wasubiri matokeo. Alichofanya yeye kilikuwa ni kitendo cha utovu wa nidhamu. Japo alikuwa amelijua hilo, lakini stress za mapenzi zilimfanya asijali chochote. Mpira kwake ulikuwa ni chaguo la tano. La kwanza alikuwa ni Lydia, la pili alikuwa ni Lydia, chaguo la tatu alikuwa ni Lydia, chaguo la nne alikuwa ni Lydia. Labda chaguo la tano ndio mpira. Geti liligongwa nyumbani kwa Lydia ikiashiria kwamba kulikuwa na mgeni nje ya nyumba yao. Kwa wakati ule Lydia alikuwa zake chumbani kwake, wakati mamake alikuwa sebuleni. Mama aliamua kuchukua jukumu la kwenda kufungua geti ili kumkaribisha mgeni. Alijiongea kwa mwendo wa taratibu kufuata mlango wa geti, na mara baada ya kuulifikia akaligusa na kisha akalifungua. Ile tu kufungua, bi mkubwa wa watu alishtuka, kisha akashusha pumzi mara baada ya kukutana na sura ambayo hakuwa anaitarajia kabisa kuiona kwa muda ule. Ilikuwa ni sura ya mtaalamu Ramsey. Kutokana na maovu aliyokuwa ameyafanya Ramsey kwa Lydia, mama yake Lydia alikuwa anatamani sana kumfukuza Ramsey pale pale getini, lakini roho yake ilimsuta mara baada ya kukumbuka wema ambao alikuwa ametendewa na Ramsey kwa siku za nyuma. Alichokifanya ni kumruhusu aingie ndani ya geti ili kusudi asikilize lengo kuu la ujio wake lilikuwa ni lipi. Ramsey alimsalimia mama yake na Lydia, kisha akaomba idhini ya kuonana na Lydia. Ramsey, Lydia hahitaji kabisa kuzungumza na mtu yoyote kwa sasa hivi. Hii yote umesababisha wewe. Hivi ni kwa nini umekosa kabisa uaminifu kwenye mahusiano ya kijana wangu? Ni kwa nini uliamua kumdanganya mwanangu unampenda wakati unajua kabisa kwamba una mwanamke mwingine? Mama, haya yote ambayo unayasema sasa hivi hayana ukweli ndani yake mama. Mimi sina mwanamke mwingine yeyote zaidi ya Lydia tu. Tatizo Lydia ameshindwa kabisa kunipatia nafasi ya kulieleza kwa kina sana jambo hili. Mama, mimi nampenda sana Lydia. Tafadhali sana mamangu, naomba uniitie Lydia nizungumze naye japo kwa uchache tu na huenda atanielewa. Mama yake na Lydia hakujibu chochote, badala yake aliamua kuingia ndani kwa ajili ya kufikisha ujumbe wa Ramsey kwa Lydia. Mara baada ya dakika mbili kupita, bi mkubwa alitoka nje mara baada ya kumaliza kuzungumza na mwanae. Alipotoka nje akamkuta Ramsey bado anaendelea kusubiria tu. Mama Lydia alimsogelea Ramsey na kisha alimpatia mrejesho. Ramsey, Lydia amegoma kabisa kutoka nje na hataki kabisa kuzungumza chochote kwa sasa hivi, lakini pia hataki kabisa kuona sura yako. Mama, najua Lydia ana hasira sana na mimi, na ndio maana nathubutu kuzungumza hayo yote maneno, lakini mimi sina hatia yoyote ile mama. Mimi nasingiziwa tu, mimi sina kosa lolote mama. Mimi ni innocent man kwenye hii kesi mama. Sawa baba, basi nakuomba uondoke kwa sasa hivi, maana muda sio mrefu kuna mgeni atakuja hapa nyumbani na akikukuta utapata shida nyingine kabisa. Mama, mimi bora nisiondoke hapa nyumbani mpaka nionane na Lydia. Siku zote matatizo yamekuwa ni sehemu ya maisha yangu mimi, kwa hivyo siogopi hayo matatizo na siogopi kabisa hiyo shida ambayo italetwa na huyo mgeni. Nafikiri haitakuwa mpya kabisa kwangu. Kauli ile ilimfanya mama Lydia aingie tena ndani na kumwacha Ramsey asimame pale nje. Ramsey aliganda kwa takriban dakika 10 pasipo kumuona mtu yoyote ule akiwa anatoka ndani. Mara baada ya muda Ramsey aliweza kumshuhudia Lydia akiwa anatoka ndani, na kulikuwa na majonzi na simanzi kweli kweli. Lydia alipiga hatua mpaka pale ambapo alikuwepo Ramsey. Ramsey, ni kwa nini umeamua kunifuata mpaka nyumbani? Ni kwa sababu nakupenda Lydia. Ni kwa sababu nakupenda ndio maana nikaamua nikufuate mpaka hapa nyumbani. Hivi ni kwa nini unanitesa hivyo Lydia? Hebu nipatie basi nafasi ya kujieleza japo kwa uchache uelewe. Ramsey, utawapenda wangapi wewe? Unataka nikupatie nafasi ya kujieleza kusudi unidanganye tena kama ulivyofanya mwanzo? Ramsey, ukweli ni kwamba nakupenda mpaka kufika muda huu, lakini sina nguvu ya kuendelea kukutazama wala kukusikiliza wewe. Kwa hatua uliofikia sina budi kujivua kwenye moyo wako na kukuacha uishi na mwanamke wako Ramsey. Japo nakupenda ndio, lakini sipaswi kabisa kumdhulumu mwanamke mwenzangu, maana umeshazaa naye tayari mtoto. Nenda baba, nenda, japo inauma lakini nitazoea tu na kukusahau kabisa. Lakini Lydia, yule mwanamke sio mpenzi wangu wala sijazaa naye yule. Ramsey, nimesema kwamba sihitaji tena unidanganye, naomba uondoke sasa hivi. Ulitaka kuniona, nadhani umeshaniona tayari, naomba uondoke sasa. Ondoka Ramsey.
Ilikuwa ni sauti ya Lydia iliyosikika kwa staili ya kilio na huku ilikuwa inamfukuza Ramsey kwa kumsukuma ili kusudi aondoke pale nyumbani. Kadri Ramsey alivyokuwa anazidi kusukumwa ndivyo alivyokuwa anazidi kurudishwa kinyume nyume kuelekea nje ya mlango wa geti, na huko chozi la uchungu lilikuwa linamdondoka sana mtaalamu Ramsey. Alikuwa amini kabisa kama Lydia ndiye anayemfanyia kile kitendo leo. Kadri alivyokuwa anazidi kusukumwa ndivyo alivyokuwa anazidi kudondosha machozi, na huku alikuwa anakumbuka matukio ya nyuma ambayo alikuwa anafanya pamoja na Lydia kuanzia mwanzo wa penzi mpaka kufikia muda ule. Mtaalamu Ramsey alikuwa anakumbuka nyakati zile nzuri za good time walizokuwa wanazipata kwa pamoja, zile ahadi walizokuwa wamezipanga kwa pamoja, hatimaye eti leo zinayeyuka kama mshumaa. Kilichomtesha zaidi Ramsey ilikuwa ni kuona Lydia alikuwa amekubali kupewa mafuta ya taa na kuyatia kwenye penzi lao ambalo halikuwa na asili ya kibatali. Wakati Lydia anaendelea kumsukuma Ramsey, alikuwa anatumia nguvu pamoja na sauti ya juu kabisa iliyokuwa na kilio ndani yake. Lakini kadri alivyokuwa anazidi kumsukuma na kutazama sura ya Ramsey, ndivyo alivyokuwa anazidi kupunguza sauti na kuishiwa nguvu kabisa ya kufanya kile kitendo. Ghafla Lydia akajikuta akiwa anaishiwa nguvu na pale pale akawa anaenda chini. Ramsey akaliona hilo, na kabla Lydia hajapikiza kichwa chake chini alidakwa na mtaalamu. Pale pale hali ya Lydia ilibadilika na kuwa kama mtu ambaye alikuwa anataka kukata roho hivi. Haraka haraka Ramsey akamuita mamake na Lydia ambaye alikuwa ndani kwa muda ule. Mama alitoka nje na bila kuchelewa akapiga simu kuita taxi ili kusudi imwaishe Lydia hospitali, maana hali yake ilikuwa imeshaanza kuwa mbaya muda ule. Dakika zile zile ilisikika honi ya gari nje ya geti. Bi mkubwa alifungua geti haraka haraka, na huku alikuwa nadhani kwamba dereva taxi ambaye walikuwa wamemuita ndo huyu ambaye alikuwa amekuja muda ule, lakini hakuwa dereva taxi, bali alikuwa ni mkali wa mambo ambaye huyu ni Mr. David, baba mzazi wa Lydia. Mr. David aliingia ndani ya geti na kisha alishtuka sana kukuta hali ya mwanae ikiwa ni tete kama vile, lakini pia alishangaa kumwona Ramsey akiwa ameegemewa na mwili wa Lydia pale chini. Sura ya Ramsey haikuwa ngeni kabisa kwa Mr. David, kwa sababu kitu ambacho kilikuwa kinaendelea kwa Ramsey na Lydia kilikuwa kinafahamika vizuri kabisa kwa Mr. David. Kwa tafsiri ya haraka ni kwamba Mr. David alikuwa anafahamu vizuri kabisa kwamba mzazi mwenzake alikuwa ameridhia uhusiano wa Ramsey pamoja na Lydia. Ndio maana Ramsey alikuwa katika mazingira kama yale. Mr. David hakutaka kabisa kuuliza sana, badala yake alimnyanyua mwanae kisha akampakiza kwenye gari kwa ajili ya kumwaisha hospitali. Mama Lydia naye alipanda kwenye gari kusudi akajua hali ya mtoto wake. Ramsey naye akataka kuleta mazoea kwa Mr. David, yani alitaka kuomba ushikaji kwa mshikaji. Eti alitaka kumwonyesha baba mkwe wake mtarajiwa jinsi gani alikuwa na uchungu na mke wake mtarajiwa. Na Aisha akataka kuingia kwenye gari hiyo ili kusudi aongozane nao hospitali. Alichokutana nacho Ramsey ni ile kitu ya kuitwa mwana ukome. Alikutana na bonge moja la kofi lililokwenda kuacha alama za vidole kwenye mashavu yake, na kwa alikuwa anasikia kwa mbali sauti ikimwambia mind your business, na kisha gari likaondoka na kumwacha Ramsey amesimama nje ya geti kama mlinzi wa zamu tu. Hatimaye Lydia alifikishwa hospitali akiwa bado hajarudisha fahamu zake. Kutokana na taaluma za madaktari, Lydia aliwekewa kwanza drip la maji kwa ajili ya kurudisha nguvu katika mwili wake na kumfanya aweze kuzinduka. Zaidi ya drip 5 za chupa za maji zilitumika kwenye mwili wa Lydia, lakini cha ajabu ni kwamba Lydia hakuweza bado kuzinduka. Kwa kawaida mwili wa binadamu unatakiwa kuwa na nyuzi joto 36 ama 37 hivi, lakini kwa muda ule joto la mwili la Lydia lilikuwa limepanda mpaka kufika nyuzi joto 44 ambazo hizi ziliashiria uwepo wa tatizo kwenye mwili wake. Madaktari waliamua kumfanyia vipimo mwili wote ili kubaini kama kuna tatizo lolote lipo kwenye mwili wake. Vipimo vilichukuliwa na kilichokuwa kinasubiriwa ilikuwa ni majibu tu. Mara baada ya nusu saa majibu ya vipimo vya muda mfupi yalitoka. Kwa hakika taarifa ya majibu ilishtua vichwa vya wazazi wa Lydia, kwa sababu hakuna kati yao waliokuwa wamefurahishwa na majibu hayo. Kwa mujibu wa taarifa iliyokuwa imetolewa na daktari, ilionyesha kwamba Lydia alikuwa ni mjamzito. Taarifa ile ilikuwa ni nzito sana kwa wazazi wa Lydia, hasa Mr. Devi ambaye huyu hakutaka kabisa kuamini kwamba mwanae eti tayari alikuwa ameshabeba ujauzito wa mwanaume mwingine tofauti na Jimmy. Moja kwa moja wazazi waliamini kwamba ile mimba itakuwa ni ya Ramsey tu. Mr. David alichafukwa mno muda ule. Muda wote Mr. David pamoja na mzazi mwenzake walikuwa pembeni ya kitanda wakimsubiri mtoto wao aweze kufumbua macho. Masaa 6:30 yalimtosha Lydia kufumbua macho kwa mara ya kwanza kabisa tangu afikishwe pale hospitali. Lydia alijishangaa kujikuta katika kitanda cha wagonjwa, na kwa pembeni yake kulikuwa na wazazi wake wote wawili ambao sura zao hazikuonyesha kabisa kuwa na furaha. Neno la kwanza kabisa kwa mama yake Lydia ilikuwa ni kumuuliza mwanae kama alikuwa salama na ana maumivu yoyote yale. Lydia alikiri kabisa kwamba yuko salama Na pia alikuwa anahitaji kujua sababu ya yeye kuwa pale ilikuwa ni nini. Mama alimkumbusha mwanae tukio lililotokea mpaka kufikia muda ule kuwa pale hospitali. Lydia, naomba niambie huu ujauzito ambao uko nao ni wa nani? Sauti ya Mr. David ilisikika kwa mara ya kwanza kabisa ikimuuliza Lydia kuhusiana na mhusika wa ujauzito ambao alikuwa ameubeba. Ujauzito? Ujauzito upi wa baba ambao unazungumzia? Lydia alishtuka sana kusikia swala la yeye kuambiwa kwamba ana ujauzito. Mr. David alichukua karatasi zilizokuwa na majibu ya daktari aliyokuwa yanaonyesha kwamba Lydia alikuwa na mjamzito na kisha alimkabidhi mwanaye ajionee mwenyewe. Lydia akazipokea karatasi za majibu na kisha akajionea mwenyewe. Lydia hakuamini kabisa macho yake mara baada ya kukutana na ile taarifa. Swala la yeye kuwa ni mjamzito hajawahi kabisa kulitambua siku zote. Kwa hakika ile ilikuwa ni taarifa mpya kabisa kwa Lydia. Pale pale hospitali taswira ya Ramsey ikamjia Lydia. Taarifa ile ilikuja kwenye nyakati mbaya sana kwa Lydia, maana alikuwa anaonekana kutofurahishwa kabisa na jambo hilo, japo ule ujauzito hakuwa ameubeba kwa bahati mbaya. Siku zote Lydia alikuwaga na ndoto za kuolewa na Ramsey na kumzalia watoto, lakini kutokana na maovu ambayo Lydia alikuwa ametendewa na Ramsey, akajikuta akiwa anachukia ile taarifa ya kubeba mimba ya Ramsey. Ghafla hali ya Lydia ilianza kubadilika tena. Alianza kupoteza nguvu katika mwili na kisha alidondokea kitandani na alikuwa anaugulia maumivu ya ndani kwa ndani pamoja na mtetemo wa mwili kwa kuhisi baridi kali. Mr. David alitoka haraka haraka mpaka kwenye chumba cha daktari kwa ajili ya kwenda kumpatia taarifa kuhusiana na hali ya mwanae. Daktari alifika mpaka kwenye chumba cha mgonjwa na kisha alianza kumpima joto la mwili, mapigo ya moyo na kisha akamalizia kwa kuchukua vipimo vya mwili kwa ujumla vikifuatiwa na sindano ya kutuliza maumivu. Kadri dakika zilivyokuwa zinazidi kwenda mbele, ndivyo hali ya Lydia ilikuwa inazidi kuwa mbaya. Wazazi wa Lydia walivuruga kuliko kawaida. Lydia alikuwa kama binadamu aliyetaka kuaga dunia. Hali mbaya kwa Lydia ilianza kiutani utani tu, lakini mwisho wa siku tatizo likawa kubwa kuliko vile ambavyo ilikuwa imetarajiwa. Presha kwa wazazi iliongezeka, maana hawakujua kabisa ilikuwa ni kitu gani kimemkumba binti yao ghafla vile. Kuna muda walikuwa wanahisi labda pengine kuna uchawi umetumika kumdhuru binti yao. Yote kwa yote walikuwa wanasubiri majibu ya daktari ili waweze kufahamu ugonjwa unaomtesa binti yao ni upi, maana ile mimba peke yake isingeweza kumtesa kama vile. Upande wa pili, Ramsey akajikuta akiwa anakuwa na hali mbaya zaidi kuliko nyakati zote ambazo ameshawahi kukutana nazo. Tunajua kwamba Ramsey alishawahi kuwa kwenye mahusiano na wanawake zaidi ya watatu huko nyuma kabla hajakutana na Lydia, lakini licha kwamba wanawake wote ambao alishawahi kuwa nao alikuwa anawapenda sana, lakini upendo wake kwa Lydia ulikuwa umepitiliza zaidi. Ramsey aliteseka sana kimawazo. Ilikuwa na mara baada ya kushindwa kabisa kujua lolote linaloendelea kuhusiana na afya ya Lydia, kwa sababu mara ya mwisho alimshuhudia Lydia akiwa anatapatapa kwa ugonjwa usiofahamika. Kilichomtesa zaidi ni kwamba kufahamu hospitali ambayo Lydia alikuwa amepelekwa. Kwa hivyo Ramsey akabaki njia panda akiteseka tu kwa mawazo, lakini pia tukio la yeye kufukuzwa na Lydia lilikuwa linamtesa sana katika akili yake Ramsey. Tukio la Ramsey kuteseka kwa mawazo likamfanya mama yake atambue uwepo wa tatizo kwenye halmashauri ya kichwa cha mtoto wake. Mama alijaribu sana kukaa na mtoto wake na kumdadisi kitu kinachoendelea, kwa kuwa mambo yalikuwa yamemfika shingoni. Ramsey hakuwa na sababu ya kumficha kitu mama yake. Alimweleza kila kitu kuanzia mwanzo wa tatizo mpaka mwisho. Mama yake na Ramsey alishangaa sana kusikia habari mpya ambayo hakuifahamu kwa zaidi ya miaka mitatu, ambayo hii ilikuwa inamhusu Evadia pamoja na Ramsey. Mama alistaajabu sana tukio la mwanae kumlea mchumba wa rafiki yake pamoja na mtoto, lakini pia mama huyu hakuamini kabisa kwamba Lydia angeweza kufanya kile ambacho amemfanyia mwanae. Yote kwa yote, mama alimtaka mwanae avute subira, maana kila ambalo limepangwa na Mungu basi lazima litatimia tu. Hakuna binadamu ambaye anaweza kupangua kile ambacho kimepangwa na Mwenyezi Mungu. Binadamu wengi wa Kitanzania pamoja na Afrika kwa ujumla tumekuwa na kawaida ya kuogopa kufanyiwa vipimo vya afya kwa ajili ya kubaini hitilafu zilizopo katika miili yetu. Siku zote tumekuwa tunaishi tukiamini kwamba tuna afya nzuri tu kwa sababu tu tunakula, tunatembea na kulala vizuri, na kumbe sio kabisa na vile ambavyo tunafikiria. Wengi wetu tumekuwa waoga sana kwenda kwenye vituo vya afya kucheki maendeleo ya miili yetu, tukijua kwamba sisi ni wazima tu, hatuna magonjwa yoyote yale. Suala hili linachangia kwa kiasi kikubwa sana kufupisha maisha ya Waafrika wengi sana kutokana na kutembea na maradhi sugu kwenye miili yao bila kupata matibabu yoyote kwa wakati. Ubaya zaidi ni kwamba ile siku ambayo unagundua kwamba una tatizo, unajikuta umeshachelewa sana kupata matibabu, kwa hivyo inakuwa ni shida kwako kupona.
Haijalishi unakula chakula kizuri ama cha aina gani, haijalishi unatembea kwa muondoko gani, haijalishi unalala kwenye aina gani ya godoro, haijalishi unakesha jimu masaa mangapi, ni vyema kutembelea kituo cha afya kwa ajili ya kuangalia usalama wa mwili wako kila mara ili uwahi matibabu mapema kama tu utakutwa na tatizo. Amini na kuambia kwamba inawezekana unajiona uko salama kabisa na afya njema kwa kuwa hupati homa za mara kwa mara, na kumbe mwili wako una ugonjwa ambao unajipandikiza taratibu kabisa kama vile kisukari, presha, ukimwi, kansa, figo, ini pamoja na mengine mengi tu. Shida inakuja pale ambapo unachelewa kugundua haya matatizo na kupata tiba. Ripoti ya majibu kutoka kwa daktari ambaye alisimamia vipimo vya afya vya Lydia ilifikishwa kwa wazazi pamoja na mgonjwa mwenyewe. Sio mgonjwa wala mzazi aliyeamini majibu ya daktari. Inawezekana vipi mtu alikuwa anakula vizuri siku zote, anatembea vizuri kila siku na pia hajawahi kabisa kulalamika kwamba alikuwa anaumwa japo mafua, eti leo amekutwa na tatizo la figo katika mwili wake? Kwa mujibu wa ripoti ya daktari ni kwamba figo moja ya Lydia ilifeli kabisa kufanya kazi na moja iliyobaki ilikuwa inaelekea kufeli pia ndani ya siku 3 zijazo. Ilisadikika kwamba tatizo lile lilikuwa limeanza tangu muda mrefu, ingawa dalili hazikuwa zimejionyesha kabisa. Pia daktari aliwasisitiza wazazi kwamba ili kuokoa maisha ya binti yao, basi inahitajika figo ndani ya masaa 72 ambayo ni sawa na siku 3, na tena isiwe figo ya mtoto wala mzee. Kwa unyonge kabisa, akiwa na hali mbaya pale kitandani, Lydia alikuwa anahisi kabisa kwamba siku zake za kuishi duniani zilikuwa zimekwisha kutokana na taarifa ya daktari. Lakini pia wazazi wa Lydia wakajikuta wakiwa wanapata mlima mrefu sana wa kupanda. Hiyo yote ni kutokana na ugumu uliopo kwenye kupata figo itakayomsaidia mtoto wao kusogeza namba za siku za kuishi duniani. Mr. David alikuwa anaamini kwamba pesa inaweza kununua maisha ya mtu. Kwa hivyo alianza kupiga hesabu ya dau la kuweka mezani ili kununua kiungo cha binadamu ndani ya siku 3 alizopewa na daktari. Muda wote mama mzazi wa Lydia yeye alikuwa analia tu, lakini pia hata Lydia alikuwa anabubujikwa na machozi pale kitandani na huku alikuwa hana nguvu kabisa hata kujiinua na kukaa mwenyewe. Hayo ndiyo maisha halisi ambayo tunapitia wanadamu, kwamba jana tulikuwa wazima, leo tunakuwa wagonjwa na kesho tunakuwa wafu kabisa. Hii inatukumbusha kwamba afya bora tulizonazo leo zisije zikatoa dana kudhania kwamba kila itwayo leo tunaendelea kuwa nayo. Kumbuka kwamba kuna leo ya leo na leo ya kesho. Hivyo leo ya kesho siku zote huwa ni fumbo kweli kweli. Mr. David alianza kumtuliza mzazi mwenzake na kumpatia matumaini mwanaye kwamba kabla ya hizo siku 3 kupita kiungo kitakuwa kimeshapatikana tena kwa urahisi kabisa. Kitu pekee ambacho Mr. David alikuwa amesahau ni kujua kwamba kutoa figo sio kitu rahisi kama vile kutoa kucha kwenye kidole. Swala la utafutaji wa kiungo cha mwili wa binadamu lilianza mara moja. Dau nono liliwekwa mezani kwa ajili ya kuhakikisha anapatikana kijana ambaye huyu atakuwa tayari kuuza kiungo chake ili avune pesa hiyo. Jitihada za kutafuta kiungo cha mwili zilikuwa chini ya Mr. David pamoja na Jimmy. Unaambiwa Jimmy alionekana kuguswa sana na taarifa ya ugonjwa wa Lydia kwa sababu alikuwa ni msaidizi wake kwenye kampuni na pia moyo wake ulikuwa umeshaanza kumpenda Lydia kwa kuamini kwamba angeweza kuziba pengo la Evadia. Siku ya kwanza kati ya zile 3 ilimalizika. Hawakupata kabisa kijana ambaye alikuwa anavutika na dau ambalo alikuwa ameliweka mezani. Zoezi lilianza kuonekana gumu kwa Mr. David kwa sababu kilichokuwa kinatokea ni kinyume kabisa cha matarajio yake ambayo alikuwa nayo. Kila kijana aliyekuwa anaguswa kupewa dili la pesa alikuwa anaona kama alikuwa anatukanwa hivi. Nani haogopi kutoa figo? Kwani imekuwa kucha ile? Kama ni rahisi kutoa figo, si wajitolee wenyewe? Katika miaka hii ya utandawazi, swala la mtu kuuza kiungo chake cha mwili kama vile figo kwa ajili ya kumpatia mgonjwa mwingine aweze kuendelea kupumua limekuwa likiongelewa sana na baadhi ya vijana wanaopenda kukaa kwenye mikusanyiko kama vile kwenye vijiwe vya kahawa na uvutaji wa bangi. Baadhi ya vijana ambao hawapendi kabisa kujishughulisha kusudi wapate pesa, mara nyingi wanasikika wakisema kwamba uko tayari kuuza hata figo kwa ajili ya kujipatia pesa kwa njia ya mkato. Lakini pia baadhi yao wamegundua madhara makubwa yaliyopo mara baada ya kutoa figo katika mwili wao, kwa sababu mara baada ya miaka kadhaa nao pia wataanza kuhitaji kununua figo ili waweze kuishi. Unakuta unauza figo kwa milioni 50, mara baada ya miaka miwili ile figo moja iliyobaki mwilini mwako nayo inaanza kufeli. Kwa hivyo inakulazimu utafute mtu akuuzie figo na wewe. Tatizo linakuja pale ambapo utagundua kwamba akaunti yako ina milioni 1 tu. Kitu pekee ambacho kitakachofuata ni kusubiri huruma ya Mungu tu ikushukie, vinginevyo utakuwa unasubiri kuswaliwa tu siku ya mwisho ya maisha yako. Swala hili limewafanya vijana wengi kuogopa na kukwepa tamaa za kuuza viungo vyao vya mwili kwa tamaa ya pesa.
Wengi wanaamini kwamba Mwenyezi Mungu alimuumba mwanadamu akiwa na figo mbili kwa sababu zake za msingi. Kwa hivyo kila mtu abaki na figo zake na sio kuuziana kama karanga. Kule hospitali alibaki mama mzazi wa Lydia. Alikuwa anamuuguza mtoto wake Lydia. Kuna muda mgonjwa alikuwa anafumbua macho na kuzungumza na mama yake japo kwa taabu kidogo. Ukweli ni kwamba Lydia alikuwa ameshapoteza matumaini yote ya kuishi duniani kutokana na ugonjwa wake. Kitu kilichomtesa zaidi Lydia ilikuwa ni kuona alikuwa anakufa pamoja na kiumbe kisichokuwa na hatia kilichopo tumboni mwake. Yote kwa yote, Lydia alikuwa anatamani kuona Ramsey kwa mara ya mwisho kabla hajafa kusudi azungumze naye jambo. Lydia alimwomba mama yake amtafute Ramsey kwa namna yoyote ile. Mama yake na Lydia alikumbuka maneno ya mzazi mwenzake kwamba Ramsey hatakiwi kabisa kuonekana katika eneo la hospitali wala kufahamu chochote kile ambacho kinaendelea. Alichokifanya mama Lydia ilikuwa ni kumwahidi mwanae kwamba lazima Ramsey atampatia taarifa na atafika pale hospitali. Mama alizungumza tu vile huku akijua kwamba hawezi kutekeleza kile ambacho mwanae alikuwa anakitaka. Kilichofuata pale ni kwamba mgonjwa alifumba macho na kisha alipitiwa na usingizi. Masaa 6 baadaye Lydia alionekana kujigeuza geuza mwenyewe. Alikuwa bado amelala na huku alikuwa anataja jina la Ramsey. Kiufupi ni kwamba Lydia alikuwa anaota njozi yenye Ramsey ndani yake. Ghafla Lydia alifumbua macho akiwa anahitaji kujiinua pale kitandani, lakini alikuwa anashindwa kabisa. Mama yake alimsogelea karibu na kisha akamuinua kidogo pale kitandani. Mama, Ramsey alikuja eti? Hapana mwanangu, bado hajaja. Unanidanganya mama, mbona nimemwona muda mfupi tu uliopita hapa. Ni kwa nini ameondoka kabla hatujaongea chochote? Sio kweli mwanangu, hiyo ni ndoto tu. Ramsey hajaja kabisa hapa na hawezi kufika, maana nimezungumza naye na amekataa kabisa kuja hapa. Hataki kabisa kusikia chochote kuhusu wewe. Mama, haiwezi kuwa kweli kabisa. Ramsey mimi namjua, hawezi kunifanyia hivyo mimi. Mimi nilikuwa nahitaji kumwomba msamaha kwa kuwa nakufa na kiumbe chake na sio vinginevyo. Mimi sio wa kuishi tena kwenye hii dunia mama. Kwa hivyo asinishukia kwa kudhani kwamba nitaharibu ndoa yake. Usiseme hivyo mwanangu. Wewe hauwezi kabisa kufa kwa miaka hivi karibuni. Babako pamoja na Jimmy bado anahangaika kwa ajili yako wewe. Kuwa na matumaini mwanangu, maana bosi wako anaweza kufanya maamuzi magumu kwa ajili yako kwa sababu anakupenda sana. Sidhani kabisa mama kama anaweza kufanya hivyo. Lakini mama, si zimebaki siku mbili tu ndio nakufa eti. Mwenye uwezo wa kujua siku zako zilizobaki hapa duniani ni Mungu peke yake mwanangu. Usiwaze kabisa kuhusu maneno ya madaktari, sawa? Dakika zile zile Mr. David pamoja na Jimmy waliingia hospitali wakiwa hawaelewi chochote kile, lakini waliamua kujikaza kiume na kumpatia matumaini mgonjwa. Jimmy alimsogelea Lydia na kisha alianza kuzungumza maneno ya matumaini kwa mgonjwa kwa kumhakikisha kwamba atafanya lolote kwa ajili yake, na pia alimkumbusha kwamba dunia bado inamhitaji na watu bado walikuwa wanampenda hata kama alikuwa amesalitiwa na mpenzi wake. Yaani tatizo ni kwamba Jimmy alikuwa ameshajua kwamba Lydia alikwisha kusalitiwa na mpenzi wake, lakini hakujua kabisa kwamba huyo mwanaume alikuwa ni Ramsey. Swala la Jimmy kufichwa jina la Ramsey lilikuwa chini ya uangalizi wa Mr. David pamoja na Mr. Chanzi. Yaani wa watu walitengeneza mazingira ya kumfanya Jimmy asijue kabisa kwamba Lydia alikuwa ni mchumba wa kijana ambaye anaitwa Ramsey. Laiti kama Jimmy angelisikia jina hilo, basi angetaka kufuatilia kwa makini zaidi ili amjue huyo Ramsey ni yupi, na kama angekuja kubaini kwamba ndio Ramsey yule rafiki yake, basi kivyovyote vile mipango ya Mr. David na Mr. Chanzi ingeharibika. Jimmy alizungumza maneno mengi ambayo alimfanya Lydia tabasamu na kupata matumaini, ingawa alikuwa ni mgonjwa kweli kweli. Sasa huyo Jimmy, mbona maneno mengi, si atoe figo yake yeye bana? Aonyeshe mapenzi sasa kwamba anampenda Lydia, atoe figo. Mambo yasiwe mengi bwana, toa figo, mchukue mchumba kaoe. Au sio bwana? Maneno maneno tu, nakupenda nakupenda, sijui nini nini, toa figo. I say. Siku ya pili ilikatika bila kupatikana mtu ambaye alikuwa tayari kuuza kiungo chake cha mwili. Hofu ilizidi kuongezeka zaidi. Madaktari walikuwa wanasubiri kiungo ili wafanye kazi yao, maana hali ya mgonjwa ilizidi kuwa mbaya kadri masaa ilivyokuwa inazidi kwenda mbele, mpaka ilifika muda alikuwa anafumba macho na huku alikuwa hajui lolote ambalo lilikuwa linaendelea duniani. Tumaini la mwisho la Lydia lilikuwa ni kwa Jimmy tu, lakini siku zote unaambiwa kwamba usimpatie mwanadamu dhamana ya maisha yako kwa sababu anaweza kubadilika muda wowote ule. Ile siku ya pili kati ya zile siku tatu za pumziko kwa Lydia, Jimmy alipata dharura ya kikazi ambapo alikuwa anatakiwa kuhudhuria semina ya wiki mbili nchini Afrika Kusini akiwa kama mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Chance Enterprises. Semina ile ilikuwa ni lazima kabisa ihudhuriwe na mkurugenzi mkuu wa kampuni ama msaidizi wa kampuni. Shida ambayo ilijitokeza kwenye kampuni ya Chance Enterprises Ni kwamba mkurugenzi msaidizi ndo alikuwa ni Lydia, ambaye huyu ndo alikuwa ni mgonjwa hospitali, na mkurugenzi mkuu alikuwa ndo Jimmy mwenyewe. Kwa hivyo ilikuwa ni lazima Jimmy asafiri kivyovyote vile. Masaa 69 kati ya 72 yaliyotolewa na daktari kwa ajili ya upatikanaji wa kiungo cha mwili wa binadamu yalikuwa yameshatimia bila mafanikio yoyote yale. Hali ya Lydia ilizidi kuwa mbaya kwa sababu alikuwa hajui chochote kinachoendelea duniani. Mama yake na Lydia alikuwa ameshakata tamaa kabisa kuhusiana na maisha ya mwanae. Alikuwa anatamani kujitolea figo yake mwenyewe kwa ajili ya mtoto wake, lakini kutokana na umri wake na afya yake, daktari akasema kwamba isingeweza kabisa kusaidia chochote zaidi ya kuongeza matatizo tu kwa wote wawili. Mpaka kufika muda ule, Mr. Dave alikuwa haelewi chochote huko mtaani. Kadri alivyokuwa anazidi kutazama saa yake ndivyo alivyokuwa anazidi kuchanganyikiwa zaidi. Mzee wa kazi alishakata tamaa kabisa. Ile siku ndio ilitosha kumpatia funzo Mr. David kwamba pesa sio kila kitu kwenye maisha. Kuna vitu vingine huwa haviwezi kabisa kununuliwa na pesa. Sio kwamba kila tatizo linaweza kumalizwa na pesa, bali kuna matatizo mengine ndio yanamaliza pesa. Upande wa pili alionekana Ramsey na Kanyinza wakiwa kwenye uwanja wa mpira wakiwatazama wenzao ambao hawa walikuwa wanafanya mazoezi tu. Siku hiyo Ramsey aliamua kutembea tembea kwenye uwanja wa mazoezi kwa ajili ya kupunguza msongo wa mawazo. Wakati wanaendelea tu kutazama, ghafla simu ya Kanyinza ilipigwa. Kanyinza aliangalia jina la mpigaji, lakini aligundua kwamba namba ilikuwa nyingine kabisa kwa sababu haikuwa na jina. Haraka haraka Kanyinza alipokea simu ile. "Oh, mambo vipi jamaangu? Fresh vipi wewe? Mimi niko poa tu, bila shaka nazungumza na Kanyinza hapo eh? Ya ndo mimi mwenyewe. Okay, sikia sasa mwanangu, mimi ni Jackson, rafiki wa Ramsey hapa. Da, nimekupata vizuri mwanangu, maana sauti yako nilikuwa naifananisha mwanangu. Niambie. Okay, ni hivi jamaangu, shida yangu ni kumpata Ramsey tu, maana tangu jana nimemtafuta kwenye simu yake hapatikani kabisa. Kuna tatizo kubwa sana limetokea, kwa hivyo nilikuwa nahitaji kumfahamisha. Vipi, unaweza kunisaidia nikawasiliana naye? Da. Aise, nadhani ni bahati tu, maana hapa nilipo ndo niko na huyo Ramsey huyo. Yeye alipoteza simu tangu juzi. Da, nashukuru sana mchezo wangu. Hebu naomba mpatie simu hiyo Ramsey. Kanyinza alitoa simu na kisha akamkabidhi Ramsey. Ramsey alipokea simu ile kisha alitega sikio kusikiliza sauti, maana alikuwa ameshafahamu kwamba Jackson ndio alikuwa mpigaji. Wewe Ramsey, niambie rafiki yangu, kuna mpya? Uko wapi sasa hivi? Niko maeneo ya bandari huko Tandika. Uko vipi? Mbona unazungumza kwa presha mwanangu, shida ni nini? Shida iko Ramsey, na tena shida ni kubwa mno kuliko zote ambazo umeshawahi kukutana nazo duniani. Hivyo najua chochote ambacho kinaendelea kumhusu Lydia? Lydia? Hapana, hebu niambie basi ni kitu gani ambacho kimemkuta Lydia wangu? Ni kitu gani kimetokea kwake? Ramsey, naomba unisikilize kwa makini sana. Hali ya Lydia ni mbaya sana, tena mbaya mno. Na hivi ninavyokuambia sasa hivi yuko katika hospitali ya taifa Muhimbili katika wodi nambari 5 la wagonjwa mahututi. Figo zake zimefeli zote mazima, na madaktari walitoa masaa 72 tu kwa wazazi wa Lydia kusudi watafute mtu atakayejitolea figo ili kusudi Lydia aweze kuendelea kuishi. Na mpaka kufika muda huu ni masaa 3 tu ndio yamebaki kwa ajili ya kumfanyia operation Lydia. Lakini sasa mpaka kufika muda huu jitihada za kupata figo zimegonga mwamba kabisa. Na kwa mujibu wa maelezo ya mamake na Lydia ni kwamba inawezekana Lydia hawezi kabisa kuiona kesho. Na mbaya zaidi ni kwamba Lydia ni mjamzito kwa sasa hivi. Kwa hivyo kama atakufa basi atakufa na kiumbe chako tumboni mwake. Kwa hivyo ndo habari mpya iliyopo hiyo. Unasemaje? Kwa Jackson, hebu ngoja kwanza, unamaanisha kitu gani kusema hivyo? Sasa ndo utani gani huo rafiki yangu ambao tunaleteana? Lydia gani ambayo unasema wewe ni mgonjwa? Hapana bwana, huyo sio Lydia wangu mimi. Lydia wangu ni mzima kabisa Jackson. Wa Jackson, hebu nieleweshe vizuri basi. Mmemfanya kitu gani Lydia wangu nyie? Ni kitu gani ambacho kimemkuta? Kwa hiyo yuko wapi sasa? Yuko wapi sasa hivi? Yaani kama ulikuwa hujui tafsiri ya chizi karogwa tena, basi usihangaike kutafuta kamsi dictionary wala ukagugo. Jibu sahihi ni kumwangalia Ramsey tu, basi inatosha. Taarifa ya Jackson ilivuruga akili ya Ramsey mpaka akajikuta akiwa anauliza maswali zaidi ya 10 ndani ya dakika moja, na maswali yote yalikuwa yameshajibiwa tayari. Eti Lydia wake alikuwa anaweza asione kesho? Nani kasema? Bunge gani limepitisha hiyo sheria ya kumpangia mpenzi wake siku za kuishi? Na vipi kuhusu ahadi zao? Nani atazitimiza kama Lydia atakufa? Na vipi kuhusu mtoto wake ambaye yuko tumboni mwake? Hivi malaika mtu wa roho hajui kwamba uchungu wa mwanaye ajuaye mzazi? Hivi ndio tuseme kwamba hajui kabisa kwamba Ramsey ndo mzazi wa kiumbe kilichopo tumboni kwa Lydia? Hivi ni baba gani anayeweza kuiacha familia yake iteketee?
Sio Lydia wa Ramsey huyo. Lydia hawezi kufa kabisa. Ramsey alichomoka pale pale kwa spidi ya buku jero. Alikuwa anaelekea wapi? Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 9 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Bora Nife, ukiwa ni msimu wa pili. Mimi naitwa Felix.